Mbele yako unayemtazama kama ni mara yako ya kwanza, anaitwa Don Dash, kiongozi wa Freemason Afrika Mashariki. Kama unamfahamu mtu ambaye hivi karibuni alionekana akifanya maombi ambayo yanafanana wazi wazi kama dini nyingine ambazo huwa wanawafanyia watu maombi. Sasa leo tutakwenda kujua mambo mengi na siri nyingi ambazo zipo kwenye chama cha Freemason na kwa nini nao wanafanya maombi kama dini nyingine. E bwana Don Dash, mambo vipi?
Safi tu, habari yako?
Safi. E bwana, hii ni kali ya mwaka. Yaani katika matukio ambayo yamekuwa yakivunja rekodi au kuonekana ni matukio ya ajabu ni pamoja na jambo ambalo uliweza kulifanya hivi karibuni, na watu wengi katika comment waliuliza kwa nini Freemason na nyie mnatoa mapepo? Hii ikaa ni gumzo sana wakati unamwombea yule kijana ambaye ulidai kwamba ni kijana mpya aliomba kujiunga kwenye chama cha Freemason. Kwanza kabisa tujue taratibu mnazifanya vipi kwa mwanachama ambaye anajiunga na chama cha Freemason?
Taratibu zipo ni nyingi tu, taratibu zipo nyingi tu, na pia maombi sisi tunaabudu kama dini zingine, umeshaona. Kwa hiyo mtu asijue chama cha Freemason ni kama vyama vingine tu. Chama cha Freemason ni taasisi kubwa, narudia tena, duniani na Afrika, na pia sisi tunaabudu kama dini zingine. Kwa hiyo watu wasishangae kuona Freemason wanaabudu na wanatoa maneno ya kuabudu kama maneno ya kanisani, lakini na sisi tuna maneno yetu ya kuabudu. Naweza nikamwabudia mtu kama vijana wale ambao nilikuwa nawaapisha wawili kutoka Kongo, na mmoja mkubwa wao nilikuwa na mpigia neno la chama chetu cha Freemason kwa kuabudu, manake nakemea umaskini, nakemea uchawi ambao ulimzunguka, nakemea wale watu ambao hawataki maendeleo yake, nakemea vitu vingi sana. Kwa hiyo Freemason na taasisi ya Freemason ni dini kama dini zingine, kwa hiyo sio kitu cha kushangaa.
Watu wengi wanaamini kwamba chama cha Freemason ni chama ambacho kiongozi mkubwa ambaye anatoa nguvu ni devil. Nikizungumzia devil nafikiri umenielewa, labda faida kwa mtazamaji. Watu wengi wanasema ni devil ambaye ni king of world, naamini shetani. Sasa unakemea kwa mamlaka gani? Hilo ndo swali ambalo watu wamejiuliza kwenye comment. Unakemea kwa mamlaka gani ukiwa wewe ni kiongozi wa Freemason?
Hilo swali ambalo wameuliza watu wengi, mimi siwezi nikawajibu ipasavyo wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wenyewe hawapo kwenye chama. Umenielewa? Hawapo kwenye chama chetu cha Freemason. Lakini yule ambaye amefuata taratibu zote za chama na amejiunga, anaweza akajua au anaweza akapata elimu ya chama chetu cha Freemason, mtu anavyoombewa au mtu anavyoabudiwa, sisi tunavyomwabudu na yeye anavyoombewa, ndo hapo atajua kila kitu. Kwa hiyo siwezi eti kila kitu nikawa nakiweka hadharani wakati mtu huyo ambaye anataka kujua hayupo kwenye chama chetu cha Freemason. Umeona? Siri zingine tunabaki nazo sisi. Umeona? Sio kila siri zingine tuwe tunamwaga tu mchele hadharani, mchele kila siku hadharani, hapana. Pambana, njoo huku ndo utajua siri ya chama chetu cha Freemason. Unaishi vizuri, upati changamoto yoyote. Umeona? Kwa hiyo narudia na naongea kauli ya mwisho. Freemason, chama chetu cha Freemason au Freemason ni dini kama dini zingine. Utakuta Waroma, Walokole, sijui wa Baptisti, sijui nini, sijui Moravian, ndo hivyo. Na sisi Freemason ni dini kama dini zingine.
Watu wanauliza kwamba nyie Freemason mkiombea kusema toka pepo la umaskini, mnaombea kwa mamlaka gani?
Tunaombea kwa mamlaka ya nguvu ya chama, ya nguvu ya muasisi wa chama, ya nguvu ya mmiliki wa chama chetu cha dunia. Siwezi nikamtaja,
Watu bado wanazidi kutaka kujua kwamba huyo muasisi ambaye anawapa nyie nguvu na fedha nyingi anaitwa nani?
au haipaswi kujua.
Haipasi.
Wengine wanadai kwamba ni devil Freemason, yani devil shetani, kwamba mupo chini ya shetani. Kwa nini shetani aliweza kuasi mbinguni na kwa nini shetani sasa hivi anawatumia nyie Freemason?
Hayo maswali mengine nashindwa kujibu ndugu yangu, ndugu mtangazaji, nashindwa kujibu, umeshaona. Kwa sababu mimi naishi maisha mazuri, umenielewa. Na sijapata hukumu yoyote labda ya kutisha ya kusema labda kitanitokea kitu kibaya, hapana. Ndio maana tupo watu wengi, umenielewa. Ndio maana mimi kipindi maskini sijaingia kwenye utajiri huu mpaka saizi wananiona mimi Don Dash na hela, umeona, na biashara zangu na bado nasaidia. Kipindi naitwa jina langu lile la umaskini, watu wananiita kibaka wewe sijui nini, kabla sijabadilisha mfumo wa maisha. Nimezunguka mimi madhehebu mengi, hasa kwenye dhehebu la walokole. Umeona, kwenye dhehebu la walokole nilisali sana kipindi hicho, lakini sijaiona hata siku moja, sijaiona nani tajiri akidondoka mapepo. Wengi ninao waona ni maskini tu wanadondoka mapepo. Kanisa la kilokole hilo sijaiona tajiri akidondoka mapepo kwa nchi hii ya Tanzania au East Africa Mashariki. Wengi wanaodondokaga mapepo ni maskini. Kwa nini hilo swali usijiulize? Mbona wanaodondoka mapepo ni maskini sio matajiri? Siwezi nikakujibu, ila ndugu mwandishi wa habari, wewe ndio ufikirie na ujue ni nini maskini kwenye makanisa ya kilokole wanadondoka mapepo. Na pia wengine wanahoji na kuniuliza, ndugu Don Dash, maisha unayoishi wewe na maisha ya watu wengine mbona tofauti ya afu watu wengine anakuwa na changamoto. Mimi naweza nikasema mimi kama mimi, moyo wangu, umeona, ujasiri wangu ndo ulionifanya niwe kwenye chama cha Freemason, nibadilishe maisha yangu, kwa sababu nilijizatiti lazima nifanikishe ndoto zangu. Na pia kipindi mimi ni mdogo, yani kipindi mdogo mimi bado sijafikia level ya miaka 15, 16, kipindi na miaka 7, 8 nilikuwa namwambia mamangu mzazi, ndoto yangu mimi lazima nije kuwa Freemason, nije kuwa memba chama cha Freemason. Nilikuwa namsisitiza sana mama kuwa ndatimiza hizo ndoto. Mama alikuwa ananijibu, usiniletee habari za ovyo ovyo. Ovyo ovyo tena nisije nikakuzi. Unajua mimi nilitimuliwa nyumbani. Walinitimua nyumbani kisa hizo hizo ndoto. Kuna mwingine mtoto utamwambia ndoto zako unataka kuwa nani? Dokta, mwalimu au unataka kuwa rubani. Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa ajabu. Ndoto zangu mimi lazima niwe mwanachama wa Freemason, na ndoto nikazitimiza. Lakini wazazi